Taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Kwanza labda tunasema kwamba tunaomba samahani kutoa taarifa hii imechelewa kwa sababu ya masuala ya mtandao, kwa sababu kuna waangalizi wetu wako katika vituo vyote 50 katika majimbo yote 50 ya Unguja na Pemba. Kwa hivyo taarifa katika kutuma imekuwa imechelewa kidogo kutokana na matatizo ya mtandao. Hata hivyo, waangalizi wa ndani wa uchaguzi wa Zanzibar kupitia Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar, ambayo kwa ufupi inaitwa JUWAUZA, wameridhishwa na mwenendo wa awali wa uchaguzi mkuu uliofanyika leo Oktoba tarehe 28, ambapo vituo vya kupigia kura vilifunguliwa kwa wakati na vilikuwa na vifaa vya kupigia kura vya kutosheleza. Vile vile waangalizi wa JUWAUZA wamebaini kuwa vituo vingi vilikuwa vinafikika kwa urahisi kwa watu wenye ulemavu, isipokuwa vituo vichache ambapo vilikuwa vina matatizo madogo madogo ambapo vimeweza kuwakwaza watu wenye ulemavu, kama vile kituo cha Bembela ambacho kimebadilishwa kupelekwa katika kituo cha Suza taasisi mjini, ambapo hakuna vile mteremko wa watu wenye ulemavu kuweza kuingia kwa urahisi ambapo kuna viburuji. Hivyo huwa wagumu watu wenye ulemavu wa viungo kupanda na vigari vyao. Kadhalika kuna changamoto zinazojitokeza wakati wa kupiga kura, hasa kwa walemavu wasioona, ambapo wengi hawakuweza kupata ule usaidizi kwa sababu kuna ballot paper inayoitwa title ballot paper, ambapo hii wa baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi wamesema kwamba wao hawawezi kufahamu vipi inaweza kutumika. Vile vile watu wenye ulemavu walipata vitambulisho kupitia Tume ya Uchaguzi, ambapo kuwezesha kupata kuingia katika kupiga kura kwa urahisi na mapema. Baadhi ya wao walipata changamoto, na hii ilibainika zaidi kwa polisi walioweza kuingia kwa madai kwamba hawavitambui vitambulisho. Aidha, 90% ya waangalizi wetu waliokuwa katika vituo vya kupigia kura kwa Unguja na Pemba wameshuhudia uwepo wa kura za mapema zilizopigwa jana, ambapo zilikuwa katika bahasha na kutumbukizwa katika masanduku ya kupigia kura kabla ya kupiga kura, kabla ya kuanza zoezi la kupiga kura. Hii kwa mujibu wa sheria ya ZEC ambayo imebainisha suala hilo. Vile vile waangalizi wetu wamebaini kuwa wapo baadhi ya wapiga kura ambapo majina yao yalikosekana katika daftari ya kupiga kura, hivyo hawakuweza kupiga kura. Tumebaini kuwa zoezi limefanyika kwa faraha na utulivu mkubwa, tofauti na hali ilivyokuwepo jana ambapo askari walilazimika kutumia mabomu ya machozi. Leo hali ni shwari, watu wengi wamejitokeza na wamepiga kura, na pamoja na muda na mvua iliyokuwepo, lakini watu wameendelea kujitokeza. JUWAUZA inashauri watu muda mchache huu uliobakia wajitokeze kwa wingi ili waendelee kupiga kura kwa sababu kwa lengo la kutimiza haki yao ya kikatiba na kwa maslahi ya nchi na wananchi kwa ujumla. Kura yako, sauti yako kwa maendeleo ya nchi.